Sasa hivi tunashukuru Mungu, maendeleo unaona, ukianza kwa kijana mmoja mmoja, pia kwa wananchi kwa ujumla, maendeleo kama tunaona hospitali za wilaya zinajengwa hizi kwa kutunufaisha sisi, wa kuepusha watu wengi kuja mjini kwenda kufata mambo ya huduma za kiafya. Kwa sisi vijana tunapenda michezo, viwanja vinajengwa hivyo vingi tu kama hivyo. Na kwa nchi yetu hii hususan Zanzibar ni watu ambao tunapenda mpira wa miguu, kwa hiyo mambo tunaona kabisa tunarahisishiwa vitu vingi, yani kupitia yeye mheshimiwa. Tunashukuru Mungu.
Kwanza nikipata fursa ya kumshauri rais, kuna mambo mengi sana ambayo rais tunaweza kumshauri, na moja ambalo mimi nitakuwa mwenye kumkubali kumshauri rais kwamba Zanzibar inahitaji kuwa na mamlaka yake wenyewe kujiendesha, na hili inawezekana. Kwanza, mambo mengi ambayo yamo katika katiba ya Zanzibar ambayo hayahusiani na masuala ya muungano, basi serikali ya Jamhuri ya Muungano ijiweke pembeni, umenifahamu. Lakini pili, yale ambayo yapo katika katiba ya Zanzibar ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano haina mamlaka ya kuingilia, basi wasiyaingilie. Yako mengi sana. Kwa mfano, swala la michezo si swala la muungano, lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano imekuwa imeoverhaul kila kitu, kwamba kana kwamba wao ndio wenye maamuzi ya mipira, mambo ya michezo Zanzibar. Kwa mfano, nataka nikwambie hapa Zanzibar ZFA kwa sasa ni ZFF, si jambo la muungano, lakini kule wenzetu tunaambiwa kuna TFF, wao wanawapangia Zanzibar, ambacho hichi kitu si sahihi. Ni kitu ambacho hawa Zanzibari walio wengi katika football inawakera, inawaudhi na inawafanya kuona kwamba huu mpira pia hauna thamani, kwa sababu kwamba kuna mambo hayahusiki katika muungano wa Zanzibar na kuna mambo ya muungano katika Tanzania hayawafiki Wazanzibari. Nafikiri hilo ni moja katika jambo ambalo ninaweza kumshauri rais na alifanyie utatuzi. Asipolifanyia utatuzi ni swala ambalo litakuwa linamuinuia ugumu katika uongozi wake katika serikali anayoiongoza.
Kwa habari moto moto, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.